Kutoka Wajir tuelekee kwingineko ambapo shirika la chakula duniani FAO limesema kwamba linahitaji kima cha shilingi bilioni 7 katika vita dhidi ya kuenea kwa nzige waliovamia kanda ya Afrika Mashariki. Wadudu hao ambao ni tishio kwa chakula humu nchini baada ya kuharibu mimea na lishe ya mifugo. Aidha, shirika hilo linasema kuwa fedha hizo zitatumika katika juhudi za kuangamiza nzige hao kwa muda wa miezi 6 ijayo. Kwa sasa nzige hao wamevamia mashamba katika kaunti 10 humu nchini.
Scenario is the worst case scenario where we don't have any foods, but this will not happen because let me start with the governments. The governments in these 8 countries or so in the Horn of Africa have been building resilience over a long period of time. For example, in Ethiopia, in Kenya, there is a lot that has been happening where the national government is trying to build resilience and also stocking as buffer, as national food security strategy, foods around.
These pests do not recognize borders. They don't need a visa, they don't need a passport, so they'll come all the way, not even from Somalia, they'll come all the way from Yemen, even to here. And when they are here, you cannot tell which species. And this insect has come from which country.